Sasa hiyo kama unataka kujadili katiba, inaomba unipigie wakati ambao naweza nikawa na katiba, lakini katiba yenyewe inaainisha jinsi ambavyo wajumbe watapatikana na watakapochaguliwa. Kwa hiyo kama imefanyika hiyo, sioni kama kuna tatizo lolote.
Lakini hakuna namna ambayo katiba imekiukwa kwenye huu uteuzi na ambao umefanyika jana.
Kama watu walijiuzuru na amefanya uteuzi, kwa nini iwe sasa amekiuka wakati mwanzo alivyoteua kusema amekiuka?
Aha, kwa hiyo kila kitu kimefanyika sawa sawa.
Ndio.
Na vipi sasa mchakato ukoje? Kuna mawasiliano ambayo yamekuwepo baina yenu ili kwa ajili sasa ya kuunganisha nguvu kuelekea kwenye misimu ijayo na mchakato wa maboresho ya uendeshaji wa klabu?
Sasa hayo ni mambo ambayo tunahitaji muda. Tunaendelea na vikao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa tutatoa.
Na mwenyekiti, vipi unaonaje reaction ya wanasimba? Wengi wamekuwa wakishinikiza, wanasema ujiuzuru wakati wao walikuamini na unatetea maslahi yao.
Unapimaje reaction?
Hasa kwa sasa tunapima zaidi kwenye mitandao ya kijamii huku, na hata tukikutana na wanasimba wenyewe wamekuwa wakisema licha ya kuwa walikupa kura na kukuamini.
Sasa ni vigumu mimi kuweza kupima hayo mambo kwa sababu utaratibu wetu sisi tuna mikutano. Mara ya mwisho tumefanya mkutano mwezi Januari mwaka huu, tutafanya tena mkutano mwezi wa 12. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yani ukiniambia mimi nianze sasa kujibizana, kufuatilia mtandao, huyu kasema hili, huyu anasema hili, hiyo ni kazi ngumu sana, lakini utaratibu tu ni kwamba tunaendelea kwamba kuna mapungufu, tutafanya maboresho, na ndio process ya uendeshaji wa timu au vilabu vinavyokuwa duniani kote.
Na pengine tayari umewasiliana na mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi?
Nadhani nimekueleza kwamba tunaendelea na vikao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa tutakujulisha. Sasa habari ya mawasiliano, mimi niliwasiliana na nani, sidhani kama ni subject.
Kwa sababu watu pengine wanatamani pia kufahamu kuhusiana na baada ya yeye kuingia.
Tukiwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na jambo lolote tutatoa, na nadhani kwenye haya ambayo tumezungumza yanakidhi ulichoniuliza, na kushukuru na nikutakie jioni njema.
Nakushukuru mwenyekiti, endelea kuchapa kazi na kuwatetea wanasimba.